Karibu katika kipindi cha Yesu yu Hai. Hapo unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza habari za Yesu, habari za Yesu. Na katika sehemu hii ya leo bado tunamtafakari Yesu na kumtazama Yesu kama tabibu na mponyaji. Na tutajifunza kutoka katika Injili ya Marko sura ile ya pili. Tutasoma aya ya kwanza hadi ya 5, alafu aya ya 11 na ya 12. Ni moja kati ya habari muhimu sana ambazo zinatuthibitishia na kutuonyesha wazi kwamba Yesu ana nguvu ya kuponya. Na kama ambavyo nimekuwa nikikwambia toka juzi, Mungu amekukusudia kukuponya ugonjwa unaokutesa. Kwa hiyo fungua moyo wako, amini hivyo, na Mungu anaachilia uponyaji ndani yako. Iwe ni kwenye mifupa, iwe ni kwenye nyama ya mwili, iwe ni kwenye misuli, iwe ni kwenye mishipa ya damu, iwe ni kwenye mfumo wowote wa mwili kumepata madhara, kumepata shida, kumepata udhaifu, Mungu yuko tayari kukuponya. Na katika habari hii, kabla tujaisoma, tupate nafasi ya kuomba. Bwana Yesu, ninakutukuza na kukuhimidi kwa kuwa Bwana umeachilia neema hii kwetu katika majira haya, ili ndugu huyu anayesikiliza amelala kitandani, ana udhaifu wote katika mwili, apatiwe uponyaji katika mwili wake. Nami kwa jina la Yesu ninaamuru chochote ambacho kina udhaifu ndani ya mwili wake, neno hili linapopita, uzima ukawepo ndani, amani ikawepo ndani, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Uponyaji ukatokee kwenye mifupa, kwenye nyama ya mwili, kwenye misuli, kwa jina la Yesu, kwenye mifumo yoyote ya mwili kukatokee uponyaji kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Kama ambavyo nimekuambia kwamba ninakusomea kutoka katika Injili ya Marko sura ile ya pili, nitaanza kusoma aya ya kwanza hadi ya 5, kisha aya ya 11 na ya 12. Tunaambiwa hivi: akaingia Kapernaum tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya mkutano, walitoboa dari pale alipokuwa, na wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Aya ya 11, na kuambia, ondoka, ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake, akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu akisema, namna hii hatujapata kuiona kamwe. Habari hii ni habari inayofahamika sana, tumejifunza kwa miaka mingi. Kuna mambo machache nataka uyaone. Cha kwanza ni uhakika waliokuwa nao wale watu wanne waliombeba mgonjwa pamoja na mgonjwa mwenyewe, kukubali kubebwa kutoka nyumbani, kukubali kubebwa kutoka chini kupandishwa juu ili watoboe dari wamshushe chini. Kama Yesu angekuwa hana uwezo wa kuponya, mambo haya yote yasingefanyika, kusingekuwa na mahangaiko haya yote. Ni mpaka wametengenezewa uhakika ndani yao ya kwamba Yesu ni tabibu, Yesu ni daktari. Kwa hiyo hata walipofika kwenye ule umati, walipoona umati unawazuia, ilibidi wafanye hesabu. Ikiwa Yesu ndani amekaa mahali fulani, usawa huo ni sehemu gani juu ya dari, ili tukitoboa tusije tukatoboa mahali ambapo tutamshusha kwenye umati wa watu. Tukitoboa tutamshusha pale alipo Yesu. Iliwagharimu kuchukua huo muda kupiga hayo mahesabu. Sijui walitumia namna gani kufanya hayo makadirio mpaka kuweza kupata hivyo, lakini unaona hiyo bidii ilikuwepo kwa sababu ya uhakika waliokuwa nao ndani kwamba Yesu anaponya, na bado anafanya hivyo hata leo. Na mimi nataka utengeneze ndani yako uhakika ya kwamba utapokea uponyaji wa ugonjwa ulionao.
Ninarudia tena kauli yangu hii ya kwamba utengeneze uhakika huko ndani, kama hawa watu wanavyotengeneza uhakika ya kwamba utapokea uponyaji wa ugonjwa ulionao. Haijalishi saizi ya ugonjwa. Huyu alikuwa na ugonjwa wenye kupooza, hawezi hata kuinuka mwenyewe, wamembebelea tu kwenye godoro. Sijui hali yako ikoje hapo kitandani, lakini natamani utengeneze uhakika moyoni mwako ya kwamba Yesu anaweza kukuponya ugonjwa ulionao. Inawezekana umetaabika sana kwenye matibabu ya kawaida ya ulimwengu huu, umehangaika mara kwa mara, lakini ndani yako kukizaliwa uhakika leo hii, Mungu ataachilia uponyaji, mifupa yako itapata nguvu tena, uzima utarejea ndani yako, misuli yako itaanza kunyooka, nyama ya mwili wako itapokea uponyaji, viungo vya mwili wako vitapokea uponyaji, mifumo ya mwili itapokea uponyaji. Popote pale palipo na udhaifu wa namna yoyote na maradhi ya namna yoyote, patapatikana kuguswa na uponyaji wa Mungu. Kama ambavyo Yesu Kristo anagusa maisha ya ndugu huyu ambaye alikuwa amelala kitandani amepooza. Biblia inasema alipoiona imani yao, akafuta dhambi za yule mwenye kupooza na akamwambia, ondoka, ujitwike godoro lako uende nyumbani. Maana nguvu ya Mungu imeshuka na imeleta matokeo, na hiyo nguvu imo ndani ya Yesu hata leo, maana yeye yu hai, si mauti. Mauti haikuweza kumzuia katika kaburi. Kwa hiyo alifufuka na yu hai hata leo. Kwa sababu yu hai, hiyo nguvu bado inatenda kazi hata sasa. Nami ninaona kabisa na nina hakika kabisa ya kwamba utapokea uponyaji wa ugonjwa ulionao. Unachohitaji ndani yako ni kufungua moyo wako na kupata uhakika kama hawa watu wanne pamoja na mgonjwa walivyokuwa na uhakika ya kwamba Yesu ni tabibu. Ukimuona hivyo ndani yako, atadhihirika hivyo ndani yako. Utashangaa kuona mifupa ikiunga kwa namna ya muujiza ambayo hata wanaokutibu watashangaa kuona, vipi mbona unapona kwa haraka? Vipi mbona kidonda kinakauka kwa haraka? Ni kwa sababu umeamua kumwamini Mungu aliyeufinyanga mwili wako, anaujua zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Madaktari wanaweza kufika kwenye level fulani ya ufahamu, lakini wasiwe na ufahamu wa Mungu juu ya mwili wako. Yeye ndiye anayeweza kutengeneza vitu vikakaa sawa sawa. Na mimi natamani ufungue uhakika wako, na kwa dakika hizi chache nikuombee. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu huyu. Asante kwa neema hii ambayo umetupa kutupitisha katika ufahamu huu ya kwamba wewe ni tabibu. Na hata tukiimba tunaimba ya kwamba wewe ni tabibu wa karibu. Tunaimba ya kwamba Yesu lo aponya. Tunaimba namna ambavyo umeokoa na kutunza maisha ya watu. Na tunasoma katika Biblia habari za wagonjwa wengi uliowaponya, habari za wafu wengi uliowafufua, habari za watu ambao walikuwa wameshikwa na magonjwa ya ajabu na wewe Mungu ukawatendea neema ya pekee kwenye maisha yao. Nasi Mungu tunakutukuza na kukuhimidi. Tunasema asante hata kwa ajili ya habari hii tuliyoisoma leo, ya kwamba ulitazama imani ya wale watu wanne walioitoboa ile dari kushusha mgonjwa mahali ulipokuwa, na ukaitazama imani iliyokuwa ndani ya mgonjwa, ukasamehe na kufuta dhambi zake, nawe ukampa uhuru wa kuinuka tena. Alikuwa amepooza. Tunao watu waliopooza wanasikiliza neno hili kwa jina la Yesu Kristo, mahali walipo wapokee uzima tena kwenye miili yao, wapokee uzima tena kwenye miili yao. Hiyo hali ya kupooza iwaachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninanena na watu ambao wana magonjwa na maradhi kwenye mifumo ya mwili, mfumo wa msukumo wa damu, mfumo wa upumuaji, mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, mfumo wa uchakataji wa sukari ya mwili, mfumo wa uchujaji wa uchafu kwenye figo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji kwenye mifupa yako, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwenye misuli yako, kwenye misuli yako, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Hali ya kansa iliyokupata kwa jina la Yesu Kristo, pokea uponyaji ndani yako, pokea uponyaji ndani yako.
Pokea uponyaji ndani yako, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mifupa ya mgongo, uti wa mgongo, kwa jina la Yesu pokea uponyaji, pokea uponyaji. Mbavu, kwa jina la Yesu pokea uponyaji, pokea uponyaji kwenye mapafu, uzima uwepo, uzima uwepo kwenye moyo wako, uzima uwepo kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, tunakutukuza, tunasema asante kwa matendo yako makuu, kwa kuwa unakwenda kumgusa kila mmoja kwa namna yake na kumuinua kutoka katika udhaifu alionao na kumpa uhuru wa kurejea kwenye maisha yenye nguvu na utukufu, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen.